Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Tuendelea tuna
Isa, rudi hapa.
Njoo hapo sasa.
Naam.
Tuambie labda kwa ufupi, unatarajia kuona collab ya nani humo ndani?
Umo nafikiri itakuwa ni msanii wa kwanza aliyebahatika kwenye albamu yake kuwaweka majiant wawili, yaani Diamond na Alikiba kwa wakati mmoja.
Kwa unataka kuniambia wote wapo ndani?
Wapo. Diamond yupo na Alikiba pia yupo. Kwa hiyo atakuwa ni msanii wa kwanza aliyebahatika katika nchi hii.
Walipo
Sio kufanya nyimbo, kwenye albamu yake kuwepo wasanii wawili ambao ni wapinzani, walikuwa wapinzani wakubwa
Kwa
Na huo
kipindi hicho.
sasa hivi sio wapinzani. Kwa sasa hivi sio wapinzani.
Wewe unasikia upinzani sasa hivi?
Kwa hiyo upinzani upo kati ya nani na nani kwa sasa?
Mambo si huja kuondoka. Hamna, Diamond hivi hana yoyote.
Okay.
Diamond ana daraja Afrika.
Rais president wa muziki Tanzania.
Unajua ubaya katika nchi hii, ukiona unasifiwa na watu na Watanzania, jitafakari mara mbili. Kwa sababu wengi ambao waliofanikiwa ni wale ambao wanapondwa. Mwakinyo juu kupigana, kafanikiwa hajafanikiwa. Samatta juu mpira, kafanikiwa hajafanikiwa. Diamond juu kuimba, ndio wao ambao wanapondwa, ndio wao wanafanikiwa. Hayo ukijua nawe unasifiwa sana, jitafakari mara mbili.
Okay, sawa. Ricardo Momo, umecheza soka na fahamu ulikuwa maarufu at that time, pia mpaka sasa bado ni maarufu kwenye soka, una nafasi yako na kwenye uandishi nafasi yako za ndani imepenya bwana, kama tunakuelewa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe ni mtoto wa Kariakoo, Diamond pia ni mtoto wa Kariakoo.
Naam.
Inasemekana that time wakati hao wawili wanashindanishwa na mashabiki, ni watoto wa Kariakoo waliamua hilo kuwashindanisha. Hii story ni ya kweli?
Haya mambo kweli ilianzia Kariakoo. Na mimi nakumbuka ilianzia tena, nakumbuka mimi nilibahatika kukaa hizi kempu mbili hizi. Nishakubahatika, japokuwa kempu moja hii sikukaa sana, lakini nakumbuka walikuwa wako wamekaa nyumbani tu hivi. Afu mjadala ndo ukaanza kama masiara. Wewe huwezi jua, wewe unajua wewe fundi, wewe baya. Wewe vipi mbona umezubaa wewe, amka wewe, ndo ile akamka naye. Na mpaka unaona mpaka sasa hizi. Lakini nzuri, imesaidia sana.
Okay.
Imesaidia kumfanya Diamond afike mbali zaidi na pia imesaidia kumrejesha ndugu yetu katika ramani ya muziki. Safi sana.
Okay, sawa. Still, kuna kipindi fulani ulienda airport ukakutana na Alikiba na nini. Nakumbuka ile clip ilizua gumzo kidogo, kama unaikumbuka wewe mwenyewe, kwa 2017 18. Ukaribu wako na Alikiba, mkikutana still bado ni wana, mnapiga story kwa sababu wote wanatoka Kariakoo.
Unajua kuna biashara alafu kuna maisha nje ya biashara. Kwenye biashara ya muziki mimi Alikiba sio mshikaji wangu, biashara ya muziki, you know. Lakini nje ya biashara ni mwanangu, kwa sababu juzi nilikuwa Benjamin hapo, kuna tumecheza mechi ya asubuhi Bonanza. Tukakutana naye tukataniana tukaongea vizuri tu. Alafu ukiacha hivyo na mdogo wangu anaitwa Eddie Santos. Ndio mshikaji wake sana sana, lakini kwenye biashara sasa ukija sasa hapo wana hakuna, kwa sababu kila mtu anaangalia upande wake ambao unampa nini? Unampa maslahi. Sasa mimi upande wangu ukiangalia unajua wapi tena? Famasi ni vita kindugu hii.
Hapo hapo kwa hii at that time nakumbuka mimi nilisoma pale Mchikichini na hizi story nimezisikia sikia kidogo za Eddie Santos kwamba Idi alikuwa karibu sana na Alikiba at that time, ile comeback ya Alikiba, Idi naye alikuwa miongoni mwa watu ambao wanamshabikia kimziki wakati huo.
Upande gani tena?
Brother Ricardo Momo akaamua, mtu wangu njoo huko, hii ni vita ya kifamilia, njoo kwa brother wako. Hii story ni ya kweli kwamba ulimvuta Idi kuwa karibu na Diamond, alikuwa ni shabiki wa Alikiba?
Sasa unaweza kupata mtu pasipo mwenyewe kutaka. Aiwe si ndugu yake. Kwa hiyo wenyewe wa ugomvi, ndugu wanapogombana, chukua jembe ukafanyaje? Ukalime. Hakugombana, mitihani ya kibinadamu tu, lakini mwisho wa siku tunavyoona leo watu wako pamoja na ile mambo yalikuwa ya utoto kushaisha. Sasa hivi tuna focus vitu vipya kabisa. Nafikiri yupo ndani na amekaa meza moja, umesema umeona eh? Na kazi anafanya safi. Unamwonaje? Ana gari sasa hivi. Yaani yuko vizuri, mambo mazuri, amenenepa. Kumbuke mwanzo alivyokuwa. Asante sana.
Okay.
Okay.
Sawa, hatujamaliza bado. Ricardo Momo ni za ndani kabisa. Ricardo Momo sawa.
Sasa unataka kunikamua sana jamani.
Ricardo Momo alikanusha ile story ambayo tunasikia katika mitandao kwamba Ray alilipishwa kuna faini, wakasema kwamba haina ukweli haina ukweli kabisa. Ricardo Momo alikuwa meneja wa Harmonize mwanzoni kabisa, wakati Harmonize anatoka, na meneja pia wa LAVALAVA at that time. Kama meneja wa WCB, unaumia kiasi gani kuona kuna baadhi ya watu wanajaribu labda kuchafua brandi, kuonekana kwamba WCB inanyonya bado watu still na nini, as a brother wa msanii, lakini pia kama meneja inakukata kiasi gani iko kitu?
Narudia neno langu la mwanzo, nilisema kwamba katika nchi ukiona unasifiwa jiangalie mara mbili. Nikasema waliofanikiwa wote ambao wanapingwa, si ndio eh? Wote waliofanikiwa. Mwakinyo sana ngoja kwamba hajui kupigana jamani.
Au unaogopa? Yuko hapo Mwakinyo sasa hivi. Siko Marekani eh? Na anapambana mwezi wa 9 hapo. Na maana kafanikiwa huyo. Ndio maana anapingwa. Samatta tunaambiwa juu mpira. Toka tuambiwa juu mpira mpaka leo yupo Ulaya bwana. Wanajua mpira tunao Simba na Yanga hapa tunaona eh. Haya, tumeambiwa Diamond juu Simba. Jamani, si mnamwona Diamond sasa hivi? Anapasua anga tu eh. Lakini angalia wale ambao wanasifiwa na ambao wanajua, unaonaje? Kwa mbili. Huenda akawa ni wanafiki au wanatumia fimbo kumchapia yule ambaye wasiompenda. Vizuri eh? Na watu kuchafua lebo ni kitu cha kawaida kwa sababu lebo ya Wasafi imefanikiwa. Utakujua mtu lebo imefanikiwa percent ndogo sana eh? Kwenye muziki. Ndio, lakini percent yangu naifanya nalipa kodi, nanunua magari, mpaka sio nanunua magari, nabadilisha magari. Familia yangu iko Dubai sasa hivi mpumzika kula upepo kuanzia mama yao mpaka watoto mpaka dada wa kazi naye kaenda kwa Dubai. Kasoro mimi tu. Ushafahamu mzuri. Kwa ukiangalia unaona kabisa kwamba hii ni lebo ambayo imefanikiwa. Kwa hiyo chochote ambacho kimefanikiwa katika nchi hii lazima kipingwe. Ushafahamu vizuri. Kwa hiyo na msanii kutoka kwenye lebo sio jambo la ajabu, kwa sababu moja kipengele cha mkataba kimewekwa kwamba ukitaka kutoka kuna kiasi fulani. Ingekuwa kwamba uruhusiwi kutoka, kile kisifanyaje kisingewekwa. Ya maana wanajua kabisa kwamba huyu msanii sasa hivi bado ni mchanga, hana uwezo wa kujisaidia, tunamsaidia. Ikifika pindi ana uwezo wa kujisaidia, anaruhusiwa kutoka. Isipokuwa wengi wanataka kutoka, wanataka kutumia njia ambao walioiona ndio itanufaisha.
Okay.
Sio vizuri hapo? Yaani njia kwamba mimi hapa siwezi kutoka vivi, sitoke kinyonge, nitoke afu nitafute bifu na ubwana ili kijiji ndio yale narudi mwanzo.
Okay.
Ili watu watumie njia ya kama yani kama ya kum yani kama ya kumnanilio wenyewe wanasema nini, kama ile ya ku sio niseme vipi wenyewe wanasema Kiswahili bara yani kama ya kumsimangia yule ambaye rais wao hawampendi. Kwa wanaona ama huyu Diamond huyu sisi tumpendi. Tumsimangie kwa nani? Acha tumsimangie kwa mtu fulani. Kwa nini inakuwa ni masimango? Na labda kama kweli ukitaka kujua uongo wao angalia nakuta hawasimami na wewe. Unajitutumua ukipata kidogo ndo wanafanya ndio utajua watu ni wanafiki.
Sawa.
Naam.
Ricardo, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaongoza naposikia, I'm not sure, kumsii mdogo wako ama brother wako pia ni boss wako kwamba kwenye maamuzi mtu fulani asimamishwe na nini na nini, wako unamwambia bwana mara mbili mara mbili binadamu ta riski na nini, punguza hasira, lakini pia unaongoza kwa moyo vijana ambao wamekata tamaa kutokana na bwana Diamond, mtu ambaye anataka vitu viende very straight, unaongoza kwa pa moyo. Nimeprove kutoka kwa Lukamba, still bado anaheshimu kumpa moyo na mtu ambaye ulimwambia mara kwanza uwe kati na mshuti Rich Mavoko nchini Nairobi, nchini Kenya, mimi Nairobi. Lakini still kuna hii kwamba why wasanii kutoka WCB wanapata endorsement, labda Harmonize alipata hii na hii, RAYVANY alipata hii na hii. Shida watu wanarudi pale pale. Sawa, umesema sababu hiyo. Wanafikiri kwa nini wakienda na WCB wapate endorsement? Kwa sababu endorsement zinakuwa ndogo, ndio maana nyinyi hamzikubali, au sababu ni nini?
Unajua ndio kwambia WCB wanafanya biashara eh? Alafu wajua mtu anakuwa anawekeza pesa nyingi. Kwa unapotoa pesa nyingi lazima inapokuja jambo, unajua haya mambo nyewe hamwajui vizuri kama unasema hizo endorsement sijui unazosema wewe hizo. Zipo ambazo mpaka za milioni zipo mpaka milioni 5. Sasa kuna wakati msanii akiwepo sehemu thamani yake inakuwa ni kubwa. Hawezi kuja kutokana na thamani aliyokuwa nayo. Ili akitoka yeye mwenyewe anakuwa sasa, ili wenyewe sema awe hai kwa jamii, aone kwamba alikuwa labda amefungwa minyororo, sasa hivi yuko huru, hata cha bure atachukua. Yaani za ndani sana nakupa hizo.
Za ndani.
Hata cha bure atachukua. Sasa ukitaka kujua moja ya manufaa ya kwamba wai kile kanufaika au kunufaika, tazama baada ya kupata kile, wale jamaa atakuja tena au kuna wengine atakuja tena, ndio utajua. Tafuta vizuri hapo, tafakari mara mbili utaona.
Sawa. Romy Jons ni kaka wa Diamond, lakini wewe pia ni kaka wa Diamond. Baada ya Romy kuzungumza ile kauli ya kusema huyu awe msanii wa mwisho kushikwa mkono, kwa upande wako wewe uliipokeaje, lakini ulizungumza nini na Romy?
Unajua Romy katoa katika kutokana na hisia zake. Unajua kila mtu hawezi kuhimili jaziba zake katika nafsi yake kutokana na kile anachokiona kwa ndugu yake anapofanyiwa, kwa sababu Diamond mara nyingi huwa anajitoa sana anapoamua kufanya mambo yake ya kusaidia watu. Mfano hai, kama unakumbuka vizuri, kwa wasanii hao ambako unaona hivi wamesimama leo hii. Si unaona? Unajua wamesimama.
Ukiangalia zile namba za wasanii Tanzania, wa kwanza Diamond, wa pili hata kama akiwa Harmonize katoka kwa nani?
Kwa Diamond.
Akiwa RAYVANY katoka kwa nani?
Kwa Diamond.
Atakuja Mbosso, atakuja Sui Zuchu, atakuja Sui LAVALAVA, wote ni WCB. Top 10 yote ukiangalia ile ni wasanii ambao Diamond kafanyaje? Tuangalie mfano hai. Hawa wasanii sasa hawa ambao yeye Diamond kawachukua, nao sio na wasanii wao. Tazama zikija namba, unaona wasanii wao. Kwa sababu gani? Diamond hakufanya biashara tu, pia alifanya na utu. Aliwekeza akili, fikra, mawazo na upendo ndani yake. Ilifika pindi Diamond alikaa mwaka mzima, mwaka mmoja na miezi 6 hajatoa nyimbo yote. Ndipo pale alipopigwa hatua na wenzia kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid. Alikaa mwaka mzima anafanya collab tu na wasanii wake. Lengo ni nini? Kuwapushi waje kule ambapo yeye yupo. Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo sasa ukiona kile kitu afu anakuja mtu anaonesha ule upendo wako, thamani aliyokupa kama haina faida. Kama una moyo mdogo lazima atasema a stop. Mfano kama mimi binafsi, mimi sasa hivi akija msanii akiniambia nemba simtaki hata kumpokea mimi.
Kwa nini?
Sababu nishakufanya hisani kwa mtu. Kukumbuka ikumbuki hisani yangu. Mimi yani. Kuna msanii mimi ndo nilompokea mimi sababu alimcheki Diamond kwenye WhatsApp, nakupeni story chukueni za ndani nakupeni. Alimcheki Diamond kwenye WhatsApp, bro mimi naimba nataka nifanyie nyimbo yako tena. Kumbuka ilikuwa tarehe 25 siku ya Christmas, siku ya Falme 2014. Bro mimi nataka niperform nyimbo yangu pale, ilikuwa pale Da Live pale.
Agawe.
Akamwambia mcheki huyu bwana, akancheki mimi. Mimi nikampokea pale Mbagala, nikamchukua, nikaingia naye mpaka ukumbini yule bwana, kuingia naye ukumbini, nikamchukua CD yake, nikamuombea kwa yule bwana CD. Akapanda stejini, akanitumia mimi clip. Akamwambia Diamond tusimwache huyu mtu. Anajua kuimba. Naomba nitumie nyimbo zako iko ingi. Namchukua na kuja naye mpaka kwa Diamond pale. Diamond hata kitaka kumuona, mimi nabembeleza. Kumbe alikuwa hana pa kulala, kama Diamond mtu hana pa kulala, tukamweka ofisini. Nimempigania. Siku inakuja kutoka shekhe, ndio mwanzo wa bifu mimi naye ikaanzia hapo. Kwa mpaka leo akija mtu, naambia mbali. Kwa hiyo kuna wakati unavunja mioyo ya wasanii. Yaani hawako real yani. Yaani mtu anakuja kwa sababu ana shida, lakini kumbe ndani nafsi yake inakuwa ni mbaya. Sasa kwa mtu mwingine anashindwa kucontrol hasira zake sababu anakuwa anaona lazima atoe maneno kufanyaje. Lakini ukiangalia riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Sio Mwenyezi Mungu amesema kwamba amejalia kila kitu kuwa na sababu. Huwezi kufunga mlango wa Diamond kusaidia watu. Huwezi jua Mungu kapanga mtu gani asaidiwe na Diamond. Kwa kija mtu mruhusu yeye afanye, sio mkuzuie afanye. Ila wewe bara mimi sitaki kupokea mtu. Ila akienda kwa mtu mwingine usimfunge mlango wa kufanya. Kwa hata mimi nikamwambia kwamba wewe usifunge mlango. Ndio maana jana Tale akatangaza kuchukua wasanii hawa.
Wawili.
Hilo jambo nilipo kweli kabisa. Kuna msanii kamuona, kampenda, anajua tungo, akasema huyu namchukua nitamsaini. Kwamba hatofunga mlango wa kusaini mtu na lazima ataendelea kusaidia watu. Lengo lake kusaidia watu ili wanamuziki wawe wengi nchi, sio waimbe tu wapate wanawake na wapate maendeleo na mafanikio katika maisha yao.
Okay.
Yes.
Sawa. Ukiangalia LAVALAVA na Zuchu, LAVALAVA alikuwa wa kwanza kuingia WCB, lakini ukubwa wa Zuchu sasa hivi na LAVALAVA uko tofauti. Kipi kinamfanya LAVALAVA anashindwa kufika level ambayo yuko Zuchu au yuko Mbosso sasa hivi?
Kuna wakati matokeo mkubali na kadari za Mwenyezi Mungu. Ni fanya unachokifanya. Diamond kwa wasanii wengi wamekuwa mwanzo kuimba nchi hii, lakini why Diamond anaonekana ndo namba moja na ndio mafanikio katika muziki. Sio kama yeye ni mjanja au wengine ni wajinga, ni kadari. Mungu ndo kashapanga. Yaani mtu kuwa mwanzo haimaanishi kwamba tutafanikiwa. Wapo watu wana umri mkubwa wazee, lakini hawapati vijana ambao wana hela sasa hivi nyingi sana. Hiyo ni kadari. Kwa hiyo how kapitwaje, imekuwaje, hiyo ni kadari yeye mwenyewe kwa Mungu ndo kashataka kwamba huyu ataishia hapa au ataendelea zaidi. Allah ndiye mwenye kujua. Huenda ikawa labda amemchelewesha kwa sasa ili aje amnufaishe baadaye. Huwezi jua. Kwa sababu msanii kuhiti ni nyimbo moja tu. Kapiga tu bora lako moja, ya, huyo unaondoka zako. Shafa mzuri. Kwa hiyo tuupe mziki nafasi. Bado hajakwama. Yupo hai, anaendelea kuimba na sasa hivi anaandaa vitu vyake vingi. Tumsikilizie katika nafasi inayokuja, huenda akafika mbali zaidi kuliko ambayo unaowaona. Hivi unajua kwamba RAYVANY ndo msanii pekee mwenye tuzo ya BET? RAYVANY alikuwa msanii wa nani? Mpaka sasa hivi ni msanii wa Diamond.
Yes.
Lakini ndio mwenye tuzo ya nini? Ya BET. Diamond anayo.
Hana.
Ushafahamu mzuri eh? Kadari hizo. Mheshimu kadari muda mwingine.
Okay, usipiki kwamba mpaka sasa hivi ni msanii wa Diamond, hajaterminate mkataba, si ndio?
Ndio.
Na hizi endorsement za Zanzibar pia za Muka, still Diamond anapata asilimia zake.
Hiyo sifahamu kwa sababu mimi kuna na mwisho wangu ambao ni elimu moja nzuri. Mwisho wangu mimi kama ulikuwa mwisho wa Jibril. Kuna sehemu alikwenda na mtume wewe mpaka mbingu wa saba kama Muhammad msifiki huko.
Wangu hapa ndio mimi, yani kuna sehemu siwezi kuingia kwa sababu ni makubaliano ya management kuu na msanii. Mimi kazi yangu kwamba tumchukue huyu mpeleke sehemu fulani, shughuli imeisha. Kwa hiyo sifahamu kwamba labda navyojua mimi mteo hujaingia. Kama mteo ungeingia mimi ningepata. Maki mimi na percent yangu pale ningepata mteo kama ungeingia. Mpaka sasa hivi kwenye akaunti yangu hakusoma bado. Kuna maana kwamba bado hakulipia kuweza kutoka kimkataba. Kwa kwamba hizo show anachukuaje, analipaje, wanafahamu wenyewe huko mbele, yes.
Sawa.
Okay.
Sawa, tukikumbuka
Nashukuru sana jamani, nami niwahi na nilimu.